Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Basi baadaye mama aliamuru turudi tena katika hali ya kichawi ili turejee nyumbani. Lakini alisema kuwa kabla ya kwenda nyumbani tupitie kwenye barabara za mji wa Tanga ili tukaangalie kama uchawi wa huko una nguvu kiasi cha kuwafanya watu wengi waupokee. Nakumbuka tulikwenda kwa mtindo wa kurudi nyuma nyuma mpaka kwenye mti mmoja uliopo nyuma ya kituo cha mafuta, ambapo karibu yake kuna watu wanafanya biashara ya kuuza mahindi. Tulipofika hapo, mama aliamuru tutembee mitaani ili kukagua hali ilivyokuwa. Zile maiti za watoto tukaziacha chini ya mti mmoja ambao tuliwekea alama ya kukausha kwa muda, lakini katika mazingira ambayo mtu wa kawaida asingeweza kuuona ukiwa hivyo. Basi tulipita mtaa mmoja hadi mwingine. Ilikuwa ni saa 5 usiku. Kila tulipowaona watu mbele yetu, wote tulisimama na kupanua miguu, ambapo hao watu walipita chini ya mapaja yetu bila wao kujua kama wanapita kwenye mapaja ya binadamu. Hapa naomba niseme kitu kwamba unapotembea barabarani usiku mwingi, halafu kapita sehemu na kuhisi joto ambalo si la kawaida, elewa kwamba umepita chini ya mapaja ya wachawi ambao wamesimama kwa ajili yako. Na kufanya hivyo husaidia kuwafanya watu hao wenye kinga ndogo wasiwaone wachawi. Tulipofika mbele zaidi, tuliwaona vijana wengi wanakuja. Nafikiri walikuwa wakitoka kwenye muziki. Sisi tukasimama pembeni ya barabara, halafu kila mtu akanyosha kidole cha mwisho. Tulinyosha kuwaelekezea wale vijana waliokuwa wakija kwa mbele yetu. Tuliwaelekezea jinsi walivyokuwa wanakuja mpaka wanapita, huku sisi tukiwa bado tumesimama. Walipopotea tu, tulirudi katikati ya barabara na kuendelea na safari. Tulipokwenda kutokea kwenye barabara moja ambayo kuna kina mama wengi walikuwa wakiuza chakula, yani mama ntilie. Tukasimama kwa mbali kidogo. Mama akaniambia, Dolo, ona wale akina mama wawili waliosimama, mikononi mwao wameshika nini? Nilipowaangalia nilishtuka sana. Walikuwa wameshika vipande vya mikono ya watoto wadogo. Mama akasema, chukua huu unga paka kwenye macho. Ulikuwa ni unga mweupe. Nilipopaka machoni pale pale nikaona tofauti. Niliwaona wale akina mama ntilie wameshika miko ya chakula. Yaani kifupi ni kwamba watu wa kawaida waliokwenda kula pale au waliokuwa wanapita maeneo yale waliwaona wale wanawake wakiwa wameshika miko ya chakula, wakati ukweli sio hivyo. Hali hiyo ni ya kichawi, na wale akina mama walikuwa wakifanikiwa kibiashara kuliko wenzao ambao walikuwa hawafanyi biashara zao kwa kutegemea nguvu za kichawi. Baadaye mama akaniambia, angalia wale wa pembeni wamekalia nini? Hapo nilishtuka zaidi, kwani niliwaona akina mama wawili wamekaa juu ya mafuvu ya watu waliokufa. Nilitetemeka sana kuona tukio hilo, kwani ni la kutisha. Upande wa usoni ambako kuna mashimo ya macho ulielekea upande tuliokuwa sisi. Yalikuwa yanatisha sana, na kweli katika mazingira ya kawaida haikuwa rahisi kutizama. Mbaya zaidi, yalionekana vizuri kwa sababu yalikuwa upande wenye taa zilizokuwa zikiwaka katika eneo hilo.
Watu waliokuwa wakifika kwenye genge hilo usiku huo walikuwa wanaona kwamba wale mama ntilie walikuwa wamekalia stuli ndogo hivi, yani vigoda. Nilishangaa sana kwa nini walikuwa hawaoni yale mafuvu. Nilitamani nikampe uwezo kila mmoja wa kuona uovu unaotendeka eneo lile. Naamini hakuna ambaye angekula tena chakula pale. Basi tulisogea mpaka jirani kabisa na pale gengeni ambapo tuliyaona yale mafuvu yakitoka machozi. Na ulipofika usiku wa saa 8, tulikwenda kwenye makaburi yaliyopo kando kando ya barabara ya kwenda Pangani. Kule tulikwenda kuchukua mchanga wa juu ya makaburi, ambao kazi yake kubwa ni kupuliza mtu huku akinuizia maneno tunayotaka yafanyike kwake. Mchanga wa juu ya makaburi hayo ulifaa kwa sababu wamezikwa watu wa makabila, mataifa na rangi mbalimbali duniani. Lakini kabla ya kuchukua huo mchanga tulicheza kwanza juu ya hayo makaburi kama tambiko, ili wapita njia nyakati za usiku wasiweze kutuona. Ilipofika saa 9:30 alfajiri, tuliwasikia wachawi wengine wa maeneo hayo wakirudi makwao. Tulijua hilo baada ya kusikia kelele za mbwa wakilia baada ya kuwaona wachawi hao. Ukiachilia mbali mtu mwenye dawa za kuwaona wachawi, ni mbwa na paka tu wenye uwezo wa kuwaona wachawi usiku au mchana. Mbwa anapowaona wachawi hulia kwa kuangalia kichwa juu, wakati paka huinamisha kichwa chini, huku akinusanusa kama kaona kitu fulani cha hatari. Hata hivyo, wachawi hutumia huo mchanga wa makaburini kuwadhibiti mbwa wanawaona, kwani bila hivyo kule kufoka sana huwa kunafikia wakati dawa za kichawi zinakwisha nguvu, halafu mchawi anaonekana kama kawaida. Ndiyo maana kuna wakati mchawi anakutwa mtaani amelala au amekaa. Ukiona hivyo ujue huyo mchawi alionekana na mbwa, halafu hakumwagia mchanga wa juu ya makaburi ambao kwa mchawi anapokuwa kazini anatakiwa kuwa nao. Basi bwana, tuliposikia vilio vya mbwa, tulirudi kwenye ule mti tuliokausha na kuacha maiti za watoto. Halafu tukapanda ndege zetu na kurudi nyumbani. Ilikuwa ni mwendo wa dakika 7 tu, ingawa kwa gari ni kama nusu saa au dakika 45. Tulipofika nyumbani tulizichukua maiti za wale watoto, na kilichofanyika juu ya hizo maiti ni kwamba tulizichoma moto wa hewani, yani moto unaokokwa juu ya anga, halafu tukazichoma mpaka zilipoiva na kuungua kabisa kama mkaa. Tulipoziponda-ponda na kutoa unga ambao tulichanganya na mafuta ya nyonyo na majani ya miti fulani ya porini. Hapo lengo lilikuwa kutengeneza mafuta ya kuendesha ndege za kichawi. Na tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa na safari ya kwenda Kigoma kufanya kazi za kichawi katika ziwa Tanganyika. Tulipata mafuta mengi ingawa si sana, lakini yalitosha kwa kwenda Kigoma na kurudi au hata kwenda nchi jirani ya Kenya au Uganda. Yale mafuta tuliyatia ndani ya vibuyu vibichi na kuziba kwa majani ya mahindi makavu yaliyolala msimu mmoja, yani mwaka, na ambayo yamehifadhiwa juu ya kichanja ambacho kipo jikoni. Kazi hiyo ilifanyika nyumbani kwa mwanamke mmoja ambaye ndiye alikuwa mwenye dhamana ya kuhifadhi na kuvitunza vyombo vyote vya usafiri, ikiwa ni pamoja na nyungo zetu. Siku ya safari ya Kigoma ilifika. Mama aliwaambia majirani kuwa yeye na mimi tulikuwa tunakwenda Dar es Salaam kwa dada zangu ambao walikuwa wanaumwa. Alisema hivyo ili wasishtuke kwa safari hiyo ya kuondoka bila kuaga.
Halafu akachukua mchanga wa makaburini na picha mbili za ndugu zangu wa Dar es Salaam. Akasema maneno kwamba kitendo chochote cha kutaka kuja nyumbani wakati sisi hatupo kiwe kizito kwao. Lakini ubaya wa nadhiri hii ni kwamba kama unaowakusudia wako njiani wanakuja, gari walilopanda hupata ajali pengine kubwa tu, ila kwa wale walionuiziwa hakuna atakayekufa zaidi ya kuumia, kwani lengo ni kukatisha safari tu. Basi tuliondoka Muheza saa 8 usiku kwa nyungo. Huko angani kumbe nako kuna mambo yake. Dereva wa ungo anatakiwa kuwa makini sana, kwani yeye akizubaa anaweza kapitisha kwenye anga lenye waganga wa kienyeji wenye nguvu sana, mkaanguka na hata kuumia au kufa. Kuna maeneo inatakiwa ungo upae juu sana, sehemu nyingine ushuke chini chini, hasa yale maeneo ambayo hakuna hatari. Na sehemu nyingine inabidi mtue kabisa na kurudi nyuma ili kupita sehemu nyingine, kwani waganga wana nguvu za kuvuta wachawi kutoka mbali. Tulipofika kwenye anga la mkoa wa Morogoro, anga lilikuwa na giza sana kutokana na mawingu ya mvua. Ikabidi kila dereva awashe taa. Taa zinazotumika hapa ni jicho moja la mtu mzima aliyekufa kwa ajali. Ghafla, ungo wa mbele ambao alikuwa akiuendesha mama yangu uliporomoka. Ungo uliofuata ukapinda kushoto na mwingine hivyo hivyo mpaka ungo wa mwisho ambao nilikuwepo mimi, huku wa mbele yangu alikuwa yule mzee mkuu wa wachawi. Tulikwenda kutua kwenye mlima mmoja wenye msitu mkubwa sana, upo karibu na kambi ya jeshi. Yule mkuu wa wachawi akasema ungo wa mbele ulitunguliwa na wataalam, lakini wasingeweza kumpata aliyekuwemo ndani ya ungo huo. Pale pale akachukua kitu kama pembe la ng'ombe na kuanza kulipuliza. Kufumba na kufumbua, tuliona ungo ukitua kwa kazi sana pale tulipokuwa tumesimama. Kwanza mimi niliogopa, kwani nilifikiri ile hatari iliyokuwa imetokea kule safarini mpaka tukatua pale ilikuwa bado ikitufuata. Lakini katika watu walioshuka niliweza kumuona mama na mwenzake mmoja. Walikuwa salama wote, lakini sio usalama wa moja kwa moja, kwani wote walikuwa na majeraha usoni kama ya kuungua kwa moto. Hapa naomba niseme kuwa kifupi ni kwamba kwa kawaida wachawi wanakutana na kiboko yao, yaani watu wenye nguvu za kuwashinda wao. Hutupiwa dawa ambazo huwaunguza wachawi hao. Wakati mwingine hulegeza miguu mpaka kufikia hatua ya kushindwa kutembea na kuzubaa kama walemavu wa akili wanavyokuwa. Bahati nzuri, kila ungo ulikuwa na eneo la kutunzia dawa za kichawi. Wanasayansi wangeweza kuita kisanduku cha dawa, yani first aid kit. Dawa zilizomo humo ni za majani ambazo zinaweza kuponyesha majeraha kama hayo. Lakini pia inategemea kama zitakuwa zimekupenda kwa kiasi gani, kwani wakati mwingine mchawi huweza kukumbana na dawa zenye nguvu sana. Halafu yeye hata akitumia dawa gani hushindwa kupona, kama wale wanawake waliokufa kule kwa padri. Na wakati mwingine ikibidi ni lazima kwenda hospitali. Hapo ndipo siri kubwa inaweza kufichuka kuwa mwanamke fulani kakutana na kisiki alipokuwa kiwangani, aibu tupu yani. Baada ya mama na mwenzake kutibiwa, tuliendelea na safari yetu. Safari ilikuwa ngumu sana kwetu, kwani tulipofika kwenye anga la mkoa wa Dodoma, ndege zetu zilikutana na matatizo mengine. Zilikataa kwenda mbele kabisa, na sababu ni kwamba pale Dodoma kulikuwa na walokole kwenye uwanja mmoja wa kisali kwa kuomboleza. Hawa walokole ndio walikuwa wakituumiza sana mpaka tukashindwa kwenda mbele, halafu mbaya zaidi, Walikuwa wakisali na kuomba huku wakiwa wamefunga kula. Hiyo nayo ilizidisha sana uzito wa safari yetu. Ikabidi twende kutua kwenye makaburi fulani ya mjini Dodoma. Ilikuwa yapata saa 12 jioni hivi. Pale makaburini tulipotua tuliwakuta wachawi wengine walikuwa kiwanga mapema mapema. Sijui kama watu wanakifahamu hiki kitu. Kuna wachawi hufanya kazi za kichawi mapema sana na wengine hufanya usiku wa manane. Lakini hakuna madhara, ila tofauti ni kwamba wachawi wa mchana wengi ni wale wageni au watoto. Kuna watoto wengi sana wachawi. Wengine wako mashuleni. Hawa wachawi wanaowanga mchana mchana kama ni wazee basi lazima ni waoga. Wengi wao ni wale waliowahi kukutana na kisiki katika harakati zao za kuwanga au kuroga. Kinachowafanya wawange mchana kwa sababu hakuna hatari nyingi kama usiku. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.